Tunavyozungumza ni tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2024. Tarehe kama ya leo mwezi ujao Tanzania itakuwa inasherehekea sikukuu ya boxing hapa jijini Dar es Salaam. DAR Boxing Derby, pambano kubwa kabisa ambalo mpaka hivi sasa ni homa huko mtaani, ni homa kila kona. Fight tayari zimeshatangazwa kadhaa na tunaendelea kupiga story na mashabiki wa mabondia ambao wao watashuka ulingoni siku hiyo, akiwemo Tony Rashid atacheza na Oscar Richard, lakini Juma Choki anacheza na Nasibu Ramadhani, Saidi Bwanga na Saidi Mkola, Najma Isike atakuwa na kibarua chake dhidi ya Nasra Msami. Niko na Sarah Kamwambie ama SARAH wa DIAMOND. Nyinyi mlikuwa mjui kama Sara ni shabiki wa masumbwi. Ipate hii kupitia Bongo Boxing Safari. Sara, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko good good.
Niko good good.
Uko fiti, kumbe zinatoka eh?
Ai, zinatoka. Mimi mtoto wa Manzese, kwetu ngumi ni nje nje. Yeah. Yaani kwetu ngumi ni kama chakula, ni kama chai na mkate. Kwa hiyo sio kitu cha nani cha kushangaa.
Kwa kule mtaani unawasumbuaga mtu akifanya ushenzi.
Wananijua mimi sio mtu wa mchezo. Kwa sababu nilishafanya mazoezi toka niko mdogo. Yaani ngumi kwetu ni kitu cha kawaida.
Kwa nini hujaamua sasa kuingia kwenye boxing?
Time bado. Inabidi nirudie mazoezi afu tutarudi kwenye boxing. Kwani tumeshakuwa watu wazima bado. Yeah.
Sasa tunatamani hapa tuseme sisi beat per second tunakuandalia pambano Sara. Unatamani kucheza na nani kwanza kwa hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania? Tukasema mashabiki wakasema huyu Sara huyu. Wema alimchukuliaga mchumba wake, tukikupa fight na Wema vipi? Wema ujue alishai kucheza, ujue alivaa gloves akapambana, anajua kidogo boxing.
Mimi namtaka mtu Wema mnyonge, nitamuumiza. Mnyonge anatia huruma. Nataka mtu kidogo, yani mtu aloshiba. Wewe mwenyewe si unaniona nilivyo. Yeah, nataka mtu aloshiba nipambane naye kwa sababu najijua.
Wema ni mnyonge au sauti yake tu ndo ndogo?
Mimi naona kila kitu mnyonge. Ana madeko, yani mtu fulani ana madeko, nitampiga nitamuumiza. Labda mtu mwingine.
Kwa hiyo ukipangwa naye raundi 5 anafikisha ngapi?
Afiki moja. Moja.
Kwamba unampiga ndani ya sekunde.
Kama dakika 2 fulani hivi. Tayari.
Kwa hiyo tukupe nani? Hapa da Wema umesema oh afiki na nini na Zuchu?
Sijajua. Yaani sidhani kama kuna mtu yupo anaweza kupambana na mimi.
Au tuvuke kidogo tupande ndege tuvuke kidogo pale South Africa. Yule moto mwenzio yule Zari.
Hakuna. Hakuna, hayupo. Hayupo.
Kusema hata Zari naye unampiga?
Hayupo. Labda sijui. Nipangeni tu mtu, yani ambaye anafanya mazoezi shababi, hayupo.
Au Tanasha?
Na yenye mwenyewe mnyonge pia.
Kwenye wanawake wa Diamond wewe hamna ambao unaweza kupigana naye, wewe ndo mkorofi peke yako.
Hayupo, sijamuona bado. Hayupo. Kwa sababu unajua na mazingira, na mimi nimekwambia mimi mtoto wa Manzese. Kwetu ugomvi ni mkate na chai. Sasa wenyewe umewaona wamelelewa wapi? Kimama we nitaumiza.
Kishika mmoja kesi.
Akishika mmoja nitaenda Oysterbay, hapana.
Anyway, Sara, tuna pambano tarehe 29 na wewe umeshatangaza. Kwanza kitu gani kimekufanya ukasema unamshabikia Tony?
Tony ni mpiganaji mzuri, kila mtu anajua. Yaani ni mpiganaji mzuri, ingawa bado hajakuwa vile, lakini ni mpiganaji mzuri, anajua kupigana na anajiweza ni kiuringoni. Kwa watu wote wanaojua ngumi wanajua. Kwa hiyo yani wakae tayari Juni 29 Tony anakuja kuwa. Nimewaambia kaka zangu wanako ni jirani zangu, nawapenda ni kaka zangu, lakini kwa hili watanisamee. Yaani watanisamee kwanza apigwe Oscar, then mimi nitarudi kuwa mdogo wao, kwa sababu wenyewe zamani nilikuwa nikipigwa naenda nako sijui kutafuta. Kuna kaka zangu fulani kina Kasim, nilikuwa nikiwaita tu wanaenda kuvamia ugomvi wangu, lakini kwa hili nimeamua kuwa kinyume nao, kwa sababu namjua Tony, naujua mziki wa Tony, namjua Tony ni nani, kwa hiyo sitaki kuwa mnafiki.
Kule kuna ufalme wa ngumi kule, lakini nako
Nimekwambia mimi mtoto wa Manzese, Nakos ni kwetu. Kule ni ufalme wa ngumi. Ushawahi kuona mtu anapakata kwao? Ndo time hii. Yaani mimi napakata kwetu kwa sababu ya Tony. Namjua, yani atawaibisha kaka zangu. Wakae tayari.
umekataa kwenu kwa sababu ya Tony, na Tony anakutazama sasa hivi kupitia Bongo Boxing Safari. Unamwambiaje?
Yaani namwambia jiandae, asiniangushe.
Asikutie aibu.
Asinitie aibu kwa kaka zangu na kwa watu wengine. Tony ajiandae, ale vizuri, alale vizuri, Afanye mazoezi vizuri, aje anipigie mtu.
Hayupo kabisa sasa hivi Tony Tanzania, kaenda zake huko mbele, ni mechi anaitaka kweli kweli, kaondoka hadi Tanzania, yani hapa hataki kabisa joto, kaenda kufanya mazoezi mbele.
Maana nimekuambia namshabikia Tony kwa sababu ni mtu anajua pambano ni nini, kaenda mbali kujiandaa, kaenda kufanya mazoezi, sio hapa. Kwa hiyo ina maana anajua nini anachokifanya. Akirudi ni kuua, hakuna lingine.
Unawaambiaje mashabiki wa masumbwi? Walikuwa wanakuonaona tu wanasema Sarah itakuwa mziki tu, kumbe na masumbwi yamo. Unawaambiaje sasa kuelekea hiyo Juni 29?
Yaani mimi ninachowaambia sina maneno mengi. Juni 29 waje viwanja vya Posta. Kwanza wataenjoy, kuna burudani, pia kuna ngumi. Kwa hiyo waje pale wataona, na mimi nitakuwepo. Nitakuwepo. Kwa hiyo waje waenjoy, tufurahi pale. Waje waone ngumi, waje waone Tony anavyompiga mtu. Bila maneno mengi.
Umemwandalia zawadi gani Tony akishinda?
Ya, siwezi kuisema, ila nina zawadi moja kubwa kama atashinda, na nina uhakika atashinda na nitampa pale. Yeah.
Haya Sarah, kila laheri, tukutane Juni 29.
Sawa, karibu sana.
Letea hayo ambayo umeyasikia kutokea huku. Tukutane DAR Boxing Derby.